Sababu hii ni klabu yetu inakwenda kuweka rekodi ndani ya miaka 30 iliyopita. Hakuna klabu ambayo ishawahi kufanya hicho ambacho tutakifanya leo, japo mpira unadunda lakini sio kwenye maji, sio wangu.
Sawa, Yanga Afrika mmekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Leo kwenye mechi dhidi ya Rivers tayari mna mtaji wa bao 2-0. Wenzenu ilishawahi kutokea akatangulia bao 2 ikaja ikageuka. Nyewe kwenu huioni hiyo pia inaweza ikatokea?
Kweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulitambua hilo kwamba kuna siku hili jambo lishawahi kutokea uwanja wa Taifa hapa. Mashabiki wa Simba walizimia, wengine walipata mapresha, maradhi mbalimbali. Of course mpira wa miguu na matokeo ya kikatili sana. Hii imetufanya sisi baadhi ya mashabiki pamoja na viongozi wetu tumechukua ile CD yote, Simba wakilia, Simba wakiumia, Simba wakipata maradhi mbalimbali, tumewapelekea wachezaji tukawaambia sisi tunawapenda sana. Na ukiangalia timu ambayo sasa hivi inakuwa kwa kasi ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Wachezaji wetu wameelewa ile message, wamegundua kwamba mpira hauwezi ukaamini kwamba umemaliza mechi bila kufikisha dakika 90. Mimi nisemee dakika 90, wachezaji wetu wamesema zile dakika 90 za Nigeria kule wamezivuta zote, tunaanza dakika zingine mpya. Ikijalisha na kuna kipengele hapo kwamba kuna bashishi ya mama rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna bakshishi pale mtu akishinda goli la nyumbani hapa au goli la ugenini. Of course hii bakshishi ndio inakwenda kuwaua hawa wa Nigeria tena. Kwa sababu gani? Nia tunayo, uwezo tunayo na nguvu pia tunayo. Kwa sababu ukiangalia mechi ya kule tuliwakamata kila idara. Mimi nisemee ni bahati gani Tanzania nchi yetu ya amani tukose yetu kumngoa hata goli 4 hapa? Hapana. Nitatokea ni bahati mbaya sana ikitokea eti Yanga eti ameshindwa kumfunga huyu, kwa sababu kuna msimu uliopita kuna adhabu walitupa hivi kama unakumbuka, walitufunga goli moja hapa, kule kwa wakatufunga goli moja. Of course kipindi kile walikuwa wanatambia sana corona. Sisi tulikuwa tunahuzunika corona, kwa nini inatuumiza sisi wa Afrika. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu ametusaidia, corona hakuna. Tumemuonyesha kwamba corona kwa sababu hakuna, nyumbani kwake kafa goli 2 na hapa tutarajia aina ya goli zaidi ya 4. Kwa sababu gani? Nia tunayo, uwezo tunao na nguvu pia tunayo.
Kwa uchache kabisa Frank, tunakwenda kwenye mchezo ambao kama ulivyozungumza kwamba ni mgumu. Matarajio haya pindi inapokuja kinyume na matokeo unayotarajia, tutakuona kweli?
Mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu. Mimi nimeridhika kwenye hayo matokeo matatu. Lakini kwa leo kuna tukio hili moja tu, Yanga anakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Hawa wengine wanaoenda nusu ugali, no, sisi hatujasaini mkataba wa robo fainali. Waliosaini mkataba wa robo fainali ni wale watani zangu, na huu mkataba wanaoujua ndani ya full squad ya Simba ni wachezaji wawili tu, Shomari Kapombe na Chama. Hao ndo wanaojua mkataba huu bosi wao walisaini wapi, katika mazingira gani. Sisi bosi wetu hatajasaini mkataba huo. Sisi bosi wetu alisaini mikataba mitatu. Mkataba wa kwanza ni kuingia makundi, mkataba wa pili ni kuingia hatua ya robo fainali, mkataba wa tatu sasa tunaitafuta nusu fainali. Tukimaliza nusu fainali tunaingia mkataba mwingine wa kwenda fainali. Tukimaliza fainali tunaingia mkataba mwingine. Watu chague ni gari gani ambayo kuleta kombe Tanzania hapa.
Bwana umetisha.
Asante sana.
Bwana, mtazamaji wa TBConline hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, hawa ni mashabiki wa Yanga Afrika ambao wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Rivers, mchezo wa mkondo wa pili, mchezo wa mkondo wa kwanza ukimalizika kwa Yanga Afrika kuchomoza na ushindi wa bao 2-0 ugenini. Nyuma ya kamera ni Ezekiel Sumbe, mimi ni Nazareth Upete.